Ni msimu mwingine wa dimba la Kombe la Dunia. Rachel Mwende na mwenzake Mary Nthenya wameamua kutorudia kosa walilofanya mwaka 2010 walipopuzilia mbali mchuano wa mwaka huo ulioandaliwa nchini Afrika Kusini na kusababisha migogoro si haba kati yao na waume zao.
Okay. Saa ingine hakuwa ananiambia exactly kama ameenda kuwatch mpira, juu nikijua tu ni mpira nitaanza kuleta riot. So alikuwa anatoka ananiambia acha nione fulani pale. Then all of a sudden amekaa, nampigia simu haichukuliwi. Nikipika pika sana anafungua, alafu ananiambia hebu sikiza makelele, usikii marafiki zangu wanaongea, si mimi niko hapa peke yangu.
Mwende ambaye anahudumu katika duka la ususi eneo la Nairobi West alitatizika kutokana na mumewe kukosa kuwa nyumbani siku nyingi wakati wa michuano, hali iliyomfanya kumkabili.
Pole. Nikamuuliza na ukikosa kwenda huko nje na tuwatch na wewe itakuwaje? Akaniambia ni sawa tu. So kutoka hiyo siku akaanza kuwatch mpira kwa nyumba na mimi nikaipenda.
Napenda sana kuwatch ball, lakini sielewi sana. Mwenzangu anakuja asubuhi ananieleza. Sasa mi nikamuuliza, kwani World Cup inaweza chezewa hapa Kenya?
Msimu huu Mwende anapania kutazama mechi ya ufunguzi baina ya Brazil na Croatia katika bustani ya People's Park mjini Machakos Alhamisi ijayo. Wanaume nao wanafahamu vyema changamoto watakazopitia katika familia zao.
Kama angekuwa tungekaa naye tuangalie mpira, sababu ni masharti ya nyumba, lazima bibi afuate.
Mimi kama mimi niko nimenunua extra TV, plasma. TV yangu inashika nini? Inashika cable TV. TV ya bibi yangu inashika huko local, ana watch nini? Ana watch.
Hata hivyo, jambo ni yakini, kipute hiki hakifai kuwatenganisha wanandoa, kwani ni cha mwezi mmoja. Sam Gituku, mwanaspoti wa Citizen.